Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah ain wa ba'd. Khutba aliyokuwa akisoma kijana mdogo hapa pia ni darsa, kwa sababu kila unachokiona Muislamu unatakiwa ujifunze. Darasa niliyoipata mimi wakati namtazama yule kijana akitoa khutba kwa ufasaha mkubwa aliokuwa nao na umri, namna ambavyo vyapishana, ufasaha mkubwa kuliko umri. Nilikuwa naiona kazi ya mwalimu na kazi ya Waislamu wa huku, mmelisimamia jambo na sasa limetoa matunda. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Unajua, ma khamara alqulubu taluhu fil jawarihi atharuhu, kile ambacho nyoyo zimeficha kwenye viungo athari yake hudhihiri. Kwa ukitaka kuona kazi inayofanyika ni kuona a'dha aljawarih. Moyo ni mwalimu na uongozi mzima wa huku, lakini aljawarih viungo ni hawa watu vijana, namna walivyo na kazi wanazozifanya sehemu mbalimbali hivi sasa ni kuonyesha kazi inafanyika na kazi imefanyika, na Mwenyezi Mungu azidi kumbariki mwalimu wetu na kuibariki na kubariki uongozi mzima. Mungu awabariki sana. Unajua, na hili tuendapo sambamba na kwamba leo tuko katika mwezi wa Shaaban, ukisoma wazee wa Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, historia wazee wote wa Mtume Muhammad wanaitushiria jambo hili, kwanza kuacha legacy, yani katika dunia, idha watuita ala buq'ati min biqa'il ardhi fatruku alaiha athara lilkhalaf, kwamba utakapokanyaga kipande chochote katika mapande ya ardhi, acha athar kwa ajili ya watakaokuja nyuma. Ndivyo Waislamu tunavyotakiwa kuishi katika maisha ya kila siku. Na tukirejea darsa kama hiyo, ni ndio wazee wa Mtume walivyokuwa. Hata huu mwezi leo unaitwa Shaaban, tumetoka mwezi wa Rajab, ni athar ya mzee wa Mtume Muhammad, babu wa tano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni Kilabu. Kilab ndio babu wa tano wa Mtume Muhammad. Babu wa nne ni Kuswaji. Babu wa tatu ni Abdu Manafin, na huyu babu wa tatu ndio babu wa tisa wa Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi, lakini pia ndio babu wa nne wa Saidina Uthman bin Affan, khalifa wa Mtume Muhammad. Ama kwa upande wa Mtume, Abdu Manafi ni babu wa tatu. Abdul Muttalib, Abdu Hashim ni babu wa pili wa Mtume Muhammad kwa upande wa baba. Abdul Muttalib ndiye babu wa kwanza ambaye kamzaa Abdullah, Abdullah akamzaa Mtume Muhammad. Lakini katika dunia unaposoma wazee wa Mtume Muhammad Waliacha legacy, na sisi Waislamu takiwa kuishi hivi, acha alama, na ndio tunaona kinachofanyika hapa. Mwaka 412 Kilab ndio aliowataka Waarabu, aliopeleka mkutano wa Waarabu kuwa na tarehe maalum, tarikhi maalum, majina ya miezi maalum, At-tauhidi, tauhidi asma'i shuhuri ilifanyika mwaka 412 miladia, na aliyefanya kazi hiyo ni babu watano wa Mtume Muhammad. Miezi ya Kiarabu ilikuwa na majina tofauti tofauti tu, lakini majina haya halisi tunayoona sasa ni kazi aliyoifanya babu wa Mtume. Ndio maana tunasema tutakuwa sasa hivi tunaingia mwezi wa Shaaban, ni kazi ya Mtume Muhammad, kaacha athar na majina yale akaja akatumika katika Uislamu. Mtume hakubadilisha, kawa ni Rajab, Shaaban, Ramadhan, Shawwal na kadhalika. Mwenyezi Mungu atuafikie na sisi tuache athar, kama vile Ibn Athaillah Sakandari katika maneno yake maarufu yale anaosema, la tarhal min almakani ila almakani fatakuna kahimari raha yasiru almakana alladhi irtahala ilayhi huwa alladhi irtahala minhu. Usihame, usiondoke mahala hapo hapo ukarudi mahala hapo hapo, utakuwa kama ule punda wa ule unga wa kusaga. Zamani ule punda anazunguruka mpaka unga unatoka, yeye hanufaiki chochote. La tarhal min almakani ila almakani fatakuna kahimari raha yasir almakana alladhi irtahala minhu walladhi irtahala ilayhi, mahala au almakana alladhi irtahala ilayhi walladhi irtahala minhu, mahala alipokwenda ndipo alipotoka. Kwa Waislamu tutakiwa siku zote tuwe na stage. Jana isiwe kama jana, yani na leo isiwe kama jana, leo iwe ni zaidi ya jana. Mimi nimeona nianze na pongezi hizi. La pili, khutba katika moja ya maneno imetufundisha umuhimu wa wakati. Katika kutufundisha umuhimu wa wakati, khatibu kuna maneno aliyasema, alinukuu aya wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia haya ila ni starehe yenye kuhadaa, ni starehe yenye kuhadaa. Ni starehe ya hadaa kwa vipi? Wakati mwingine unaweza ukamuona mtu ana starehe sana katika maisha, wewe unaitazama, unahadaika na aina ya maisha anayoishi yule bwana. Nikupe mfano, mtu ambaye humjui ukamuona kaja hapa na gari ya milioni 500. Bila shaka utamuona huyu ana maisha mazuri sana, ndivyo sivyo? Lakini inawezekana ni mataul ghururi, ni starehe ya hadaa, we umehadaika tu. Yule pale alipo ana shida kubwa mno kuliko wewe unayesema, na wewe umekwenda kule umemkuta pale, ni kwamba umeendesha baskeli kweli kweli, unatoka jasho kweli kweli, wapishana na mtu wakati wewe unaenda hivi anakuja hivi na gari yake ya milioni 500, wewe unatoka jasho kweli kweli. Bila shaka nafsi itasema hao ndio wenye kula maisha hao. Sisi twasindikiza tu, ndio watu wa mara nyingi wanasema hivyo.
Si ajabu kabisa yule ambaye unamuona yuko vile, figo zote zina matatizo, anaishi ndani ya moyo wake ana betri. Ni kwamba hana moyo halisi, ana moyo wa mashine, figo zake mtihani, pressure, hali yake ngumu. Wewe uliokuwa vile ni kwamba una utajiri mkubwa sana wa afya ambaye anaitamani kwa gharama zozote, lakini wewe hujui. Ndio maisha ya dunia yanaweza pia yakawa ni mataul ghururi kwa namna hiyo hiyo, pia starehe yenye kuhadaa. Kuna pamoja. Lakini la pili, maisha ya dunia ni starehe yenye kuhadaa pia kwa sababu unachokikusanya katika dunia Mwenyezi Mungu ameweka mipaka ya kustarehe nacho.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.